Tena kwa HD kama na uwanja kabisa upande wa pili kumtafuta Shomari Salum Kapombe. Pesi hali juu, mpira umefanikiwa kuukuta ndani. Miraj! Oh, ho, ho, ho. Miraj Athman Sheva with a super header. Bao la kwanza kwa Simba. Taitengo anafanikiwa kuukwamisha mpira kambani. Na kusugua gaga nako kumu hata kama ni kwenye lami. Twende. Miraj Athman bado ni moto wa kuotea mbali kwenye nyavu za wapinzani ambao wanakutana na Simba. Goli konki, engo konki. Masau Bwire haelewi. Sina hakika sana pale alipo kama mtandao unapatikana. Jaribio zuri sana limeanza kwa Hassan Dilunga na Shomari Salum Kapombe akatengeneza cross ambayo ilikutana na Super Sheva 21 mgongoni, akaukwamisha mpira kambani. Mohamed Makaka amerokota kunyavu, akafuta mabega yake yote mawili kuthibitisha kwamba angalau sasa ametua mzigo wa kwanza, deni la kwanza amefuta. MK14 goli 8, goli 5 ambazo zimefungwa na Miraj, jumla ni goli 13. Simba wao wakiwa wametangulia bao moja. Francis Kahata na kona nzuri amecheza ndani kwenye eneo Tyron Santos Silva, kama ilivyokuwa kwa Wilka Enrique kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, naye anafungua akaunti yake hapa nchini Tanzania, ni wa pili. Anashangilia kwa nguvu sana, aghalabu kuona mlinzi wa kati akifanya hilo, na bila shaka inaleta furaha na shukrani ya kile ambacho amekuwa akipewa kukifanya. Anakwenda kwenye bench. Kona ya sita ya Simba ambayo imezaa matunda. Tyron Santos kwa mguu kachumbari wa Kahata Francis, mpira akiupisha Gerson. Mohamed Makaka anaona nyoya, shangilia kwa nguvu sana Tyron. Ameshasikia pengine namna ambavyo mashabiki wanashangilia. Amefanikiwa kutambuka kiunzi cha kwanza Deogratius Kanda. Meddie Kagere naye anapima uwezo wake upande wa pili. Kahata Francis Sheva! Kuna tatizo. Anafuta kuonyesha kwamba hakuna madoa kwake na kufunga ni kawaida yake. Miraj Athumani Sheva, what a finish! Setup nzuri sana ya goli ambayo imefanywa na Simba, na ni jaribio ambalo lilianza kwa Kanda Deo. Meddie Kagere akatengeneza cross nzuri sana ambayo ilikwenda ndani ikamkuta Kahata Francis, pasi na moyo wa choyo, akamwangalia tu Super Sheva amekaa wapi kabla ya kumtengea mpira ambao umezaa bao lake la sita msimu huu. Angalia hiki alichokifanya Meddie Kagere, lakini bila shaka alama zote za ushindi anazichukua Kahata Francis. Super Sheva bado ameendelea kutengeneza vichwa vya habari mbele ya mashabiki wa Simba, mbele ya wapenda soka nchini Tanzania.